Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwa mbele zenu katika jioni ya leo. Nashukuru Papa Bishop kwa kunifikiria, kunipa madhabahu. Mungu ambariki.
Ndashimira umwungere kubwo kunyiyumvira kuma igicaniro, Imana imuhezagire.
Nashukuru mama kiongozi na kamati lote la wakina mama kwa kunifikiria, kunipa madhabahu. Mungu awabariki. Ninakushukuru pia na wewe mama mwenzangu ambaye uko hapa jioni ya leo
Ndagushimira nawe mama kuba uri hano uyu mugoroba
ili kusikia neno la Mungu. Mungu awabariki.
kugira wumve ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Kwa majina ni Faida Pierre, ni mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa la Adonai Revival Church Bwiza, chini ya mafuta ya mchungaji wangu Jinze Rome. Na kama niko hapa ni kwa sababu aliniruhusu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru pia mume wangu ambaye anasapoti huduma iko ndani yangu,
Ndashima n'umugabo wanje ateye intege igikorwa kiri muri jewe,
na ni yeye ambaye dereva ananileta, amenifikisha hapa akarudi nyumbani. Mungu ambariki.
ni nawe yashikanye hano maze arasubira muhira, Imana imuhezagire.
Nashukuru Mungu kwa uwepo wake sehemu hii, maana nguvu za Mungu ziko hapa.
Yes. Ndashima Imana ku bwa presence yiwe kuko imbaraga z'Imana ziri hano.
Ninakutangazia utatoka vile haukuingia,
Ndakwamamarije yuko uza gutaha nk'uko utinjiye,
maana Mungu anahitaji kusema na maisha yako jioni ya leo.
kuko Imana ishaka kuvuga n'ubuzima bwawe uyu munsi.
Kuna teme wamenipa
Hariho umutwe w'ijambo bampaye ivuga ngo
ambayo inasema, mwanamke au mama,
umugore cyangwa umumama
mtafute Mungu kwa siri
rondera Imana mu ibanga mpaka byumvikane.
mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nilipokuwa nakaa nikijifunza hilo neno,
Igihe nari nicaye ndimbura ku bw'iryo jambo,
Roho Mtakatifu alinifafanulia zaidi.
mwe muyera yanyigishije birenze.
Na pasipo kukawia tunakwenda kusoma neno la Mungu.
Tudatevye reka dusome ijambo ry'Imana.
Kitabu cha Marko sura ni ya 5 mstari wake wa 25
Igitabo ca Mariko igice cyaho ca 5 umurongo waho 25
mpaka 34 au 34.
gushika 34.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Dusomye mu izina rya Yesu. Amen.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono yao matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa vigumu mbaya. Aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, aligusa vazi lake, kwa maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda tendo hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua yaliyompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amena.
Amen.
Unaweza ukakaa.
Urashobora kwicara.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninakuletea kichwa cha somo letu linasema, nani amenigusa?
Ndakuzanira umutwe w'ijambo uvuga ngo ninde yankozeko?
Nani amenigusa?
Ninde yankozeko?
Nakwambia kwamba mwanamke, mtafute Mungu kwa siri
Nakubwiye ati mugore rondera Imana mu ibanga
mpaka mbingu ziseme kwa maisha yako.
mpaka ijuru rivuge ku bw'ubugingo bwawe.
Swali linakuja, nani amenigusa?
Ikibazo kiraza, ninde yankozeko?
Ni nani Aliyesema haya maneno sio mwingine, ni Yesu.
Ninde yavuze ano majambo? Si uwundi ni Yesu.
Ameuliza mkutano, nani amenigusa?
Yesu yabajije igikoraniro ngo ninde yankozeko?
Yesu alikuwa katika safari, alikuwa anaelekea kwa Yairo, ambako aliletewa habari kwamba binti yake amefariki,
Yesu yari mu rugendo, yaragiye kwa Yayiro. Bari baje kumubwira ngo umukobwa we yapfuye, aragwaye cyane, mumbabarire.
yuko mgonjwa sana, samahani. Yairo anakuja kwa Yesu, anamwambia Yesu kwamba binti yake yuko tabani, karibu atakufa.
Yayiro yaraje kuri Yesu arabwira Yesu ati mwigisha, ngo umukobwa wanje aragwaye, arembye, ari mu bupfiro.
Yesu anasimama, anaelekea kwa Yairo akiwa na mkutano mkubwa na watu wakimsonga songa.
Yesu arahaguruka aragenda kwa Yayiro. Yarafise ikoraniro ry'abantu benshi n'abandi bamubanda.
Katika safari palikuwa mwanamke mmoja ambaye aliteseka kwa miaka 12.
Muri urwo rugendo harimo umugore umwe yababajwe mu myaka 12,
Aliuzisha mambo ya nyumbani mwake ili aweze kupata uponyaji, lakini haikuwezekana.
yagurishije ibyiwe byose kugira ngo aronke ugukira, ariko ntibyakunze.
Biblia inaniambia alienda kwa madaktari tofauti, matabibu tofauti,
Bibiliya irambwira ngo yagiye ku baganga batandukanye
akitafuta uponyaji, lakini haikuwezekana.
arondera ugukira, ariko ntibyakunze.
Na magonjwa aliyokuwa anaugua ya kutokwa na damu, alikuwa najisi gihumanye,
N'indwara yaragwaye y'ubutinyanga yari ikivume,
alikuwa najisi, hangeweza kutembea ndani ya watu,
yari igihumane, ntiyashobora kugenda mu bantu,
hangeweza kuonekana mbele ya watu,
ntiyashobora kuja imbere y'abantu, ntiyashobora kwegera abo bantu.
hangeweza kusogelea mkutano. Lakini kwa sababu alitembea akitafuta msaada akaukosa.
Ariko kuko yagendagenza arondera imfashanyo arayibura.
Mwenye shida ni wewe, mwenye matatizo ni wewe, mwenye anataka kumwona Mungu ni wewe.
Uw'ibibazo ni wewe, uw'ingorane ni wowe, ushaka kubona Imana ni wewe.
Usikuwe miongoni mwa watu wa kumsonga songa Yesu.
Nube mu bantu babanda Yesu,
Wako wanamsonga, wanamfuata wa kumsonga songa.
bamubanda, bamukurikira, bamubanda,
Maana kuna wamoja walimfuata kwa sababu ya mikate,
kuko hariyo bamwe bamukurikiye ku bw'imikate,
wengine walimfuata ili waone miujiza, wengine walimfuata ili waone matendo makubwa atakayofanyiwa Yesu, atakayoyatenda.
abandi bakurikira ibitangaza, abandi bakurikira kugira babone ibikomeye Yesu aza gukora.
Lakini nakuombea jioni ya leo umtafute Mungu mpaka ajibu mahitaji yako.
Ariko uyu mugoroba arondera Imana gushika byose inyishu y'ibibazo byawe ironkeke.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi kunahura.
Mtafute Mungu mpaka mbingu ziseme kwa maisha yako.
Rondera Imana gushitsa ijuru rivuga ku bugingo bwawe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Huyu mama akapita kwa nyuma.
Uyu mumama aca inyuma, yaritahuye, yaritahuye koko.
Alijielewa. Alijitambua. Kwanza mimi niko mgonjwa.
Kwanza ndagwaye
Tena mimi niko najisi.
kandi ndi igihumane, sinkwiriye no kuboneka imbere y'abantu,
Sipashi kuonekana kwa watu. Lakini mimi kusudi langu nataka nipone.
ariko nshaka gukira.
Hakuenda mbele.
Ntiyagiye imbere, ntiyashatse abantu bamubone, ariko yaciye inyuma.
Hakuenda watu wamuone. Alipita kwa nyuma. Na alipopita kwa nyuma, alikuwa anasema ndani ya moyo, nikigusa tu pindo ya vazi yake, naamini nitapona.
Amaze guca inyuma, yariko aravuga mu mutima wiwe, niyo nakora gusa ku buyonga bw'impuzu ziwe, ndizera ko nkira.
Hakutaka watu wamuone.
Ntiyashaka ko abantu bamubona, ntiyashaka kwikunda akazi imbere y'abantu, ariko yashaka kubona icyo Imana ikora ku bugingo bwiwe.
Hakutaka kujipendekeza kwa watu. Alitafuta kuona Mungu amefanya kitu kwa maisha yake. Toka muumati wa watu,
Va
va mkivunga.
mu kivunge c'abantu, va mu kivunge.
Toka muumati wa watu. Mwenye matatizo ni wewe, mwenye shida ni wewe.
Ufise ibibazo ni wewe, ufise ingorane ni wewe.
Usikuwe miongoni mwa watu ambao wanamfuata Yesu ili waone mikate.
Nube hagati y'abantu bakurikira Yesu kubw'imigate.
Usikuwe miongoni mwa watu wanamfuata Yesu juu ya kuona atakayotendea wengine.
Nube Yesu mu bakurikira Yesu kugira babone ibyo ari bukore,
Mfuate Yesu ili na wewe ajitukuze katika maisha yako.
ariko mukurikire kugira nawe agaragare ku bugingo bwawe.
Kama unaamini sema amen.
Nimba wizeye vuga amen, amen.
Haleluya. Mama akajipenyeza ndani ya mkutano.
Ujya mu mama araca mu bantu,
Maana alisema nikigusa tu
kuko yavuze ngo ninakora gusa ndakira ugukira.
nitapokea uponyaji. Na kweli alipogusa akapokea uponyaji.
By'ukuri amaze gukora arakira.
Yesu sasa anauliza, ni nani amenigusa?
Yesu arabaza, ninde ankozeko?
Yesu alitofautisha, hakusema nani wamenigusa.
Yesu yaratandukanye, ntiyavuze ngo ni bande bankozeko.
Mungu anajua kama anayemhitaji ni mtu, sio watu.
Imana irazi neza yuko umukeneye ni umuntu usa abantu.
Toka muumati wa watu.
Va mu kivunge,
Mtafute Mungu kama wewe.
Rondera Imana ku giti cawe.
Muombe Mungu kama wewe.
Senga Imana ku giti cawe.
Muite Mungu kama wewe.
Hamagara Imana ku giti cawe, kuko ni wowe ufise ikibazo, ni wowe ufise ingorane.
Maana wewe ndo mwenye shida. Wewe ndo mwenye matatizo. Toka mkivunga.
Va mu kivunge c'abantu.
Haleluya.
Amina.
Yesu anauliza, nani amenigusa?
Yesu arabaza ngo ninde ankozeko?
Wanafunzi wanamwambia watu ni wengi, na wewe unauliza nani alikugusa?
Abigishwa baramubwira abantu ni benshi, nawe uriko urabaza uwo wagukozeko.
Aha, fikia etape ambayo Mungu atauliza nani amenigusa?
Shika ku rugezo rw'aho Imana ibaza ngo ninde ankozeho, ninde yandondeye?
Nani amenitafuta? Nani amelia usiku na mchana?
Haleluya. Ninde yarize ku manywa nijoro?
Nimesikia kilio cha huyo mama.
Numvise amarira y'urya mu mama, numvise amasengesho y'uyu mu mama.
Nimesikia maombi ya huyu mama. Usichoke kumtafuta Mungu.
Nturuhe kurondera Imana, nturuhe kurondera Yesu.
Usichoke kumtafuta Yesu. Hata kama dunia imekupatia majina, endelea kumuita, endelea kumtafuta.
Naho isi yoba yaraguhaye amazina, bandanya kumuhamagara, bandanya kurondera.
Mungu ni mwaminifu, anahitaji umtafute.
Imana n'umwizigigwa, ishaka kwirondera.
Amena yako itanitia moyo.
Amena yawe iranteye ubwoba.
Haleluya.
Amen.
Nani amenigusa?
Ninde yankozeko?
Nataka tuone tunamugusa Mungu kwa njia gani.
Ndashaka tumenye dukora Imana mu yahe nzira.
Mtafute Mungu mpaka kieleweke.
Rondera Imana gushikaho bitahurika.
Na mwenye anamtafuta Mungu hangojaki programu za mkanisa.
N'urondeye Imana narindira amaprograme yo mu rushengero.
Kuna wamama ambao wanakujaga kuomba kwa sababu pako programu ya maombi hapa.
Hariho abaza gusenga kuko bababwiye ati hariho porogaramu yo gusenga.
Nilishawahi kuja kufundisha tena hapa maombi.
Naramaze kuza kwigisha mu masengesho, hari vendredi.
Mnakusanyika vendredi, si ni kweli? Nishakuja hapa saa 7 za mchana.
Ndamaze kuza ngaha saa 7.
Sasa kuna watu wanakuja kuomba hapa kwa sababu ni programu ya kanisa.
Hari abantu baza gusenga ngaha kuko ari porogaramu y'urushengero.
Lakini yeye binafsi
Kuko mugabo we ubwiwe n'abafise umwanya n'Imana.
hakuwaki na muda na Mungu. Hauyafikiliwa ndugu yangu.
Nturashikirwa, nturashikirwa.
Hauyafikiliwa. Kuna wakati utakwenda kuomba bila kuambiwa omba.
Hari igihe uzosenga batakubwiye ngo genda usenge.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Ungaliki unakula unapata usingizi.
Uracajya ukaronka itiro.
Kuna watu wako hospitali muda huu wanataka Mungu kinitoa hapa nitakutumikia.
Hariho abantu bari mu bitaro bavuga ati Mana niwankura ngaha ndagukorera.
Wengine wana maombi ya dakika 2.
Abandi bafite amasengesho y'iminota 2.
Wengine wanalala hata bila kuomba.
Abandi baracaryama batanasenga.
Kufunga hiyo ndo kawaida, ndo kabisa hawafungaki hata.
Kwisonzeshaho n'ibisanzwe baravyibagiye.
Mpaka siku anatia programu mkanisa.
Mako umunsi mu rushengero bashizeho porogaramu, hama ugashaka ko Imana igaragara mu bugingo bwawe, wowe ubwawe ukaba uri umunebwe w'ivy'imwemu.
Alafu unahitaji Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Na wewe mwenyewe mvivu wa mambo ya kiroho. Bwana atusaidie.
Imana idufashe.
Na kuombea Mungu akupatie nguvu za kumtafuta kwa jina la Yesu.
Ndasaba ngo Imana iguhe inkomezi zo kumurondera mu izina rya Yesu.
Ninakuombea Mungu akupe nguvu za kumtafuta.
Ndasaba ngo Imana iguhe inkomezi zo kuyirondera.
Biblia inasema kitabu cha Mithali, ninawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona.
Bibiliya iravuga ngo mu gitabo c'imigani ngo nkunda abankunda, kandi abandondera ubudasiba nibo bazombona.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama alimtafuta Yesu kwa bidii.
Uyu mumama yarondeye Yesu n'umwete, ntiyari umugororotsi, ariko kwizera kwaramusunitse.
Hakuwa na haki, lakini imani ilimsukuma. Na Yesu akasema, nani amenigusa?
Yesu aravuga ngo ninda nkozeko.
Haleluya.
Amen.
Tunamugusa Mungu kwa njia gani?
Dukora Imana mu yahe nzira
Hata afikie kujibu au afikie kujitukuza kwa maisha yetu.
kugira ngo ishikire aho itwishura cyangwa igaragare ku bugingo bwacu?
Tunamugusa Yesu kwa njia gani?
Dukora kuri Yesu mu yahe nzira
Hata maisha yetu yafikie kubadilika.
kugeza bwaho ubuzima bwacu buhinduka?
Ona, usiridhike nayo maisha ambayo uko ndani.
Ntunyugwe n'ubwo buzima ufise.
Mungu alikuumba kwa kusudi lake njema.
Imana yakuremeye impamvu yiwe nziza.
Mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani.
Ivyiyumviro kwiyumviraho ni iby'amahoro, ni ibyo kuguha ivyizigiro.
Ni mawazo ya kukupatia tumaini. Na mwanamke Mungu alimleta duniani kwa kusudi.
N'umugore Imana yamuzanye mu isi kubw'impamvu.
Hayo maisha unaisha sio haki yako.
Ubwo buzima ubayemwo si uburenganzira bwawe.
Kwa nini ubaki naona Mungu wa wengine usione Mungu wako?
Kubera iki woguma ubona Imana y'abandi ntubone iyawe Mana?
Usichoke kumtafuta Mungu.
Nturuhe kurondera Imana.
Aliyetendea wengine na wewe atakutendea kwa jina la Yesu.
Iyo akoreye abandi nawe izogukorera mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ni aje tunamgusa Yesu?
Ni gute dukora kuri Yesu?
Na kwenda kupatia mambo matano ambayo utafikia kumgusa Yesu mpaka mbingu inasema kwa maisha yako.
Ndaguha ibintu bitanu bigaragaza ingene wokora kuri Yesu kugeza aho ijuru rivuga ku buzima bwawe.
Jambo la kwanza, tunamgusa Yesu kwa njia ya imani.
Ica mbere, dukora kuri Yesu mu nzira yo kwizera.
Waebrania 11:1.
Abaheburayo 11 igice ca mbere.
Basi imani ni kuwa na hakika
Kwizera ni kugira ivyizigiro vy'ibintu bizoza,
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bijya bintu bitaraboneka.
Mtu wa imani anakuwaka saa mwenda wazimu.
Umuntu w'ukwizera aba ameze nk'umusazi.
Kile wengine hawaoni ndio chenye yeye anaonaka.
Abantu bose ni icyo batabona nico we abona.
Mtu wa imani hahesabiaki miaka.
Umuntu w'ukwizera ntaharura imyaka.
Mtu wa imani haonaki kama amezeeka.
Umuntu w'ukwizera ntabona ko yashaje.
Mtu wa imani haonaki kama Mungu amechelewa.
Umuntu w'ukwizera ntabona ko Imana yatevye.
Imani inakupatiaka kuona kama Mungu ni mwaminifu.
Ukwizera kuguha kubona ko Imana ari umwizigirwa.
Maana Waebrania hiyo hiyo 11:6 neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila amwendeaye Mungu lazima aamini.
Kuko mu Baheburayo 11:6 ijambo ry'Imana riravuga ngo tudafise ukwizera ntitwohimbara Imana. Kandi uwurondera Imana wese ni ngombwa yizere.
Hauwezi kumwendea Mungu na uamini kama Mungu anaweza.
Ntushobora kurondera Imana utayizeye ko ishoboye.
Hauwezi kumtafuta Yesu na uamini uwezo uko ndani yake.
Ntushobora kurondera Yesu utizeye ikiri muri we.
Ndani ya imani unaonaka kama umepata.
Mu kwizera ubona ko waronse.
Utanielewa tu.
Uranahura.
Na kama unielewi basi Mungu atakuwa aliandaa mmoja atakayeelewa tu.
Nutanahura naho nakundi. Imana izoba yateguye ujya aza kunahura.
Maana mambo ya Mungu ni mvua inayonyesha kwa ajili ya mtu mmoja.
Kuko ibintu by'Imana ni imvura igwa ku bw'umuntu.
Nani amenigusa?
Ninde yankozeho?
Unamgusa Yesu kwa imani.
Ukora Yesu kubwo kwizera.
Mtu mwenye imani hata kama leo iko maskini, anaonaka mimi ni tajiri.
Umuntu w'ukwizera nawe uyu munsi yoba akenye abona ko jewe ndi umutunzi.
Hata kama leo hana vitu, imani inamuonyesha kama yeye ni mtu wa vitu.
Nawe uyu munsi atakintu yoba afise, ukwizera kumwereka yuko ari umuntu w'ibintu.
Acha, hatuko mu competition na watu wengine.
Ntituri mu higanwa ry'abandi bantu.
Huwa nazoea kusema mara nyingi, hatufanani.
Ndakunda kuvuga kenshi, ntidusa.
Kuna wamoja ni warefu, wengine ni wafupi, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine ni weupe, wengine ni weusi.
Bamwe ni barebare, abandi ni bagufi, abandi ni banini, abandi baronze, abandi bafise inzobe, abandi barirabura.
Na katika mambo ya kiroho tunatofautiana.
Kandi mu by'imwemu turatandukanye.
Mtafute Mungu kama wewe.
Rondera Imana nka wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani inamwezesha mtu kutembea na Mungu.
Ukwizera bishoboza umuntu kugendana n'Imana.
Imani. Leo tunajaza Wakristo ambao wako na woga, wanaishi maisha ya mashaka.
Ukwizera. Uyu munsi twujuje abakristo bafise ubwoba, babayeho ubuzima bw'ubwoba.
Na wamama zaidi, sisi wamama tunadanganywa sana na manabii wa uongo
Kandi kenshi twebwe abamama tukabeshwa n'abahanuzi b'ibinyoma kubwo kubura ukwizera.
kwa sababu ya kukosa imani. Uko Mkristo wa hili kanisa, amini Mungu wa mchungaji wako kama ni Mungu anaweza.
Wowe mukristo w'iri shengero, izera Imana y'umwungere wawe kuko ari Imana ishoboye.
Lakini kwa sababu ya kukosa imani unapumzikia kinama, ushakuwa na manabii wanataka waone mambo yako, waone, waone, waone.
Mugabo kubwo kubura ukwizera ukaruhukira mu kinama, waramaze kugira abahanuzi babone ibyawe, babone babone.
Huyo mwenyewe anataka kuona mambo yako.
Mbega uburyo wowe ushaka uko babona ibyawe, ijya Imana ugenda kurondera mu Kinama, abandi bakaduga mu misozi, hariya mu misozi sindajayo,
Ule Mungu unaenda kutafuta kinama. Pengine mnapanda milima, unamtafutia Mungu milimani. Sijaendaka kule, lakini nasikia kwa watu wanaenda kama ni Cibitoke cha Rugombo huko,
ariko ndumva yuko hariyo abantu bagenda hariya mu Cibitoki ca Rugombo ngo bagiye kurondera Imana.
ase wanaenda kumtafuta Mungu. Unaenda kumtafuta Mungu hapa mwa hii kanisa, Mungu haiko
Ugiye kurondera Imana, aha ntayiriho, aha ntayiriho.
hapa, Mungu haiko. Huyo Mungu wa Cibitoke cha Rugombo, mwa hili kanisa Mungu haiko.
Iyo Mana yo mu Cibitoki ca Rugombo ngaha ntayihari.
Mchungaji wako hana Mungu.
Umwungere wawe nta Mana afise.
Kukosa imani
Kubura ukwizera
mpaka unaanza kukutana watapeli wanakukula pesa.
mpaka ugahura n'ababeshi bakakurya amahera.
Hasa sisi wamama
Kandi twebwe kandi twebwe abamama bakatubesha cyane kubwo kubura ukwizera.
ndo tunadanganywa zaidi juu ya kukosa imani. Leta kuku ya mweupe, leta shuka ya mweupe.
Ngo zana inkoko yera, zana ishuka yera.
Uko Mkristo wa MPCG, mchungaji yuko hapa siku zote nakufundisha neno la Mungu.
Uri umukristo wo muri PCG, umwungere ari ngaha misi yose akwigisha ijambo.
Wakati mwingine yuko hapa anahitaji mtu atakuja kuombewa.
Ikindi gihe akaba ari ngaha ashaka umuntu aza kusengerwa.
Hauamini Mungu wa mchungaji wako, unaamini Mungu wa nabii usiyemjua.
Ntiwizere Imana y'umwungere wawe, ukizera Imana y'umuhanuzi utazi.
Nywele zinatoka mkichwa, ndugu yangu.
Imishatsi izoguherana ku mutwe.
Sadaka utoshaki mkanisa yako, unaipatiaka nabii.
Ishikana udatanga ngaha mu rushengero ukayiha umuhanuzi.
Imani ya uamini mchungaji,
Ukwizera utizera umwungere ukizera umuhanuzi.
unamwamini nabii. Dimasha uko Mkristo hapa, katikati mwiki kwa kumilima kwa manabii.
Kuwa Mungu uri umukristo ngaha, mu ndwi uri hariya ku bahanuzi.
Msinipige mawe, naongea kweli.
Nimuntera amabuye ndiko mvugisha ukuri.
Mwanamke akijijua kumtafuta Mungu, atakuwa na imani na Mungu wake.
Umumama amaze kwimenya, umugore amaze kwimenya kurondera Imana, agira ukwizera n'Imana yiwe.
Mungu iko hapa jamani, Mungu iko hapa ndani ya malaika ambaye Mungu Tiliaka mbele
Imana iri hano nshuti, Imana iri hano Indani mu marayika Imana yagushiriye imbere harimo Imana.
kuna Mungu, na kama uamini Mungu wake, toka ndani ya hili kanisa, juu hautapata muujiza.
Kandi nimba utizera Imana yiwe, vaho, kuko nta gitangaza uzoronka.
Haleluya.
Amen.
Kama uamini Mungu wa mchungaji wako, hautapokeaka muujiza mwa hilo kanisa.
Nimba utizera Imana y'umwungere wawe, ntuzokwakira igitangaza cy'iryo rushengero.
Amini kwanza mchungaji wako.
Banza wizere umwungere wawe, wizere Imana iri muri we ko imukoresha ibitangaza, kandi ugashira ukwizera kuri iyo Mana nyene.
Amini Mungu aliye ndani yake, kwamba anamtumikishaka miujiza, na unaweka imani kwa huyo Mungu. Ndugu yangu, maisha yako yatabadilika.
Nshuti, ubuzima bwawe buzohinduka, ubuzima bwawe buzohinduka.
Maisha yako yatabadilika. Na kuombea Mungu akupe imani thabiti kwa jina la Yesu.
Ndagusabira ngo Imana iguhe ukwizera gushikamye mu izina rya Yesu.
Mungu akujaze imani katika jina la Yesu.
Imana ikuzuza ukwizera mu izina rya Yesu.
Toka nyuma ya manabii wa uongo.
Va inyuma y'abahanuzi b'ububeshi,
Na wanakuwa makartie za kawaida.
kandi baba bari mu makati asanzwe, Kinama, Kamenge, Buterere.
Kinama, Kamenge, Buterere. Unaangalia kwanza mwenyewe uko nakimbilia kwake.
Ukashuraba kwanza umuntu uri kurirukiraho, ubuzima bw'umwungere wawe buramusumba.
Maisha ya mchungaji wako yanamzidi. Kweli sio kweli?
Nivyo sivyo?
We mwenyewe ukiangalia maisha yako unayamzidi.
Wowe ubwawe uravye ubuzima bwawe urabumusumba.
Huyo Mungu mwenyewe hauamini peke yako.
None iyo Mana yawe kuba wowe utayizera, aho umuronderera kubonaho Imana,
Mwenye unatafutia eko uone eko Mungu. Na hali ya nje inakuonyesha kama na maisha ya kimwili unamzidi.
no hanze birakwereka yuko
Kwa nini uhangaishe roho? Baki fasi moja.
kubera iki utoguma hamwe.
Tafuta Mungu hapa, kitaeleweka hapa.
Rondera Imana ngaha, byumvikane ngaha, Imana iri ngaha.
Mungu iko hapa. Pandisha imani yako, maisha yako yatabadilika.
Duza ukwizera kwawe, ubuzima bwawe buzohinduka.
Haleluya.
Haleluya.
Asipofanya leo, atafanya kesho.
Natakora uyu munsi, azokora ejo.
Na asipofanya kesho, anakuwekea kesho kutwa.
Natokora ejo, arakubikiye hirya y'ejo.
Tuko kwenye foleni. Kuna watu wako mbele yako.
Hari abantu bari imbere yawe, nutararonka uracyari imbere y'uwundi, niyahava uzoshikirwa.
Kama haujapata, kungali kimbele ya mtu. Akitoka utafikiliwa. Baki na imani.
Guma ku kwizera.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni aje tunamgusa Yesu?
Ni gute dukora kuri Yesu?
Nimekwambia hatua ya kwanza tunamgusa Yesu kwa njia ya imani.
Nakubwiye icya mbere ni mu kwizera.
Na huyu mama alikuja kwa Yesu kwa njia ya imani.
N'uyo mumama yaje kuri Yesu mu kwizera, kuko yaramubanze, ntiyarakwiriye no kwegera abantu, ariko kubwo kwizera yavuze gusa ngo ninakora gusa ku buyonga bw'impuzu ziwe ndakira.
Watu walimsonga songa. Alikuwa hastahili kuingia mbele ya umati. Lakini kwa imani alisema, nikigusa tu pindo ya vazi yake nitapona. Na kweli alipona.
Kandi by'ukuri yarakize.
Mungu akujaze imani katika jina la Yesu.
Imana ikuzuza ukwizera mu izina rya Yesu.
Hata kama unaona kama hakuna njia, na kuombea Mungu akupe imani.
Nawe ubona ko atanzira ihari, Imana iguhe ukwizera.
Niko na kuombea Mungu akupe imani.
Ndiko ndagusengera ngo Imana iguhe ukwizera.
Mtu mwenye imani hakuwa kina woga.
Ufise ukwizera nta bwoba afise.
Mtu mwenye imani hali akili yake kwa wengine.
Ufise ukwizera ntarira ku bantu.
Unajua kuna majina mtu ashakajipanga juu ya magumu.
Uraza ari amazina umuntu amaze kwita ku bw'ibibazo,
Mie sijui kama nikiashindikiza watu mudunia.
ngo jewe sinzi ko naje guherekeza abandi, ngo jewe sinzi ko Imana imbona, ngo jewe n'imibabaro misi yose, ngo jewe n'ibibazo misi yose.
Mie sijui kama Mungu ananionaka. Mie njo mateso kila siku. Mie njo shida kila siku. Kwa nini ujipatie majina mabaya?
Kubera iki wokwiha amazina mabi?
Wewe ni mbarikiwa.
Wewe warahezagiwe. Haleluya.
Waefeso 1:3.
Abanyefeso 1:3.
Atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote.
Ngo hahimbazwe Data w'Umwami wacu Kristo, yaduhezaga imigisha yose.
Kama tuko ndani ya Yesu, wewe ni mbarikiwa.
Ukiri muri Yesu uri umuhigwe.
Acha kujipatia majina mabovu.
Reka kwiha amazina mabi.
Mungu hakukuleta hapa duniani kwa kusudi mbaya.
Imana ntiyakuzanye mu isi kubw'impamvu mbi, ariko ikwiyumviraho byiza.
Mungu anakuwazia mema. Kama bado uko hai, pandisha tu imani.
Nimba ukiri muzima, duza ukwizera, Imana izokora ku bwawe.
Mungu atafanya kwa jina la Yesu. Haleluya.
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 Amen.
Haleluya.
Amen.